Ukikataa wanakuchukia. Wanaanza kuwinda kama Ibrahim Traore, wanatafuta lijitu jeusi lipumbavu ili walipe madaraka. Na ndio maana majitu meusi ni mapumbavu kama manyani makima.
Nachukia sana watu weusi
Na wachukia sana, I hate black.
sababu wao wenyewe wanasalitiana.
Yes. Linafikiria lenyewe tu na familia yake, linajilimbikizia lenyewe tu na familia. Halijui kuna kizazi na kizazi kinakuja. Tanzania haifi leo, Burkina Faso haifi leo. Wewe ndio utakufa, sisi ndio utakufa. Think about it. Kuna kizazi kinakuja, kiandalie mazingira bora. Ndio vitu ambavyo walikuwa wanafikiria kina Gaddafi, kina Magufuli, kina Ibrahim Traore.
Burkina Faso kwa ndugu yetu Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, kipenzi cha Wanaafrika. Watu wengi kwa sasa kila siku kila kuchao lazima wamfuatilie anaendeleaje. Vipi kuhusiana na Ibrahim Traore?
Ya ni shujaa wa Afrika. Shujaa wa Afrika, tukiacha wazee wetu waliopigania uhuru wa Afrika, wakina Samora Machel Msumbiji, Kwame Nkrumah Ghana, kina Nelson Mandela, Julius Kambarage Nyerere na wazee wengine. Sasa kizazi kipya mashujaa wa Afrika, mimi naweza nikampoint ni Muammar Gaddafi wa Libya, rest in peace. Hayati Magufuli Tanzania, rest in peace. Na sasa hivi tuna Ibrahim Traore. Na matamani wangu hata leo asubuhi niko kwenye tafakari, sababu mwezi wa tano wote toka Pasaka, wiki moja kabla ya Pasaka na Pasaka yenyewe mpaka sasa hivi mimi niko kwenye mfungo wa kwangu mimi mwenyewe mpaka mwisho wa mwezi wa tano. Kwa nini? Nina mfungo wangu mwenyewe, kuna vitu ambavyo navitaka Mwenyezi Mungu anitendee. Kwa hiyo mfungo si mpaka wakati wa Kwaresima tu na Ramadhani. Kwa hiyo mtu binadamu yote una jambo lako lolote na Mwenyezi Mungu akutendee, unaweza ukafunga hata wiki muda wote, sio mpaka nyakati za mifungo, mshanielewa.
Ukitaka kuongea na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mwezi wa tano wote niko kwenye mfungo, niko kwenye ibada asubuhi, mchana, jioni na usiku, nikiendelea na mazoezi. Kuna mambo kama manne Mwenyezi Mungu nataka anifanye nini? Anifanyie. Kwa hiyo wishezi zangu wakati niko kwenye tafakari baada ya kusali, kwa sababu si tu kawaida ukisali unakaa kimya, uko kwenye tafakari. Kasema Mwenyezi Mungu, kwa nini Afrika ingekuwa Gaddafi bado yuko hai, Magufuli yuko hai, na huyu sasa hivi uliyetuletea Ibrahim Traore, Afrika ingepiga hatua kubwa sana, kwa maana ya kuwatoa upofu viongozi wengine ambao akili zao na mioyo yao yote imetawaliwa na wazungu. Tayari walishakubali utumwa. Wanataka kugombea, lazima wakapiga magoti kwa wazungu. Nataka pesa za kampeni.
Okay.
Anagewa pesa kwa masharti. Mwisho wa siku anakuja kustafu, analiacha taifa kwenye madeni. Ndio maana hata hayati Magufuli alilipa madeni mengi sana. Magufuli kafariki adaiwi. Yeye kazi yake ni kulipa madeni ya watangulizi wake. Na Magufuli alithubutu kufanya uchaguzi kwa pesa za ndani. Uchaguzi ulifanyika kufanyika. Wazungu wakamchukia. Sababu wazungu wana hela zimekaa. Wanakulazimisha deni kwa riba. Ukikataa wanakuchukia. Wanaanza kuwinda kama Ibrahim Traore, wanatafuta lijitu jeusi lipumbavu ili walipe madaraka. Na ndio maana majitu meusi ni mapumbavu kama manyani makima.
Nachukia sana watu weusi
Na wachukia sana, I hate black.
sababu wao wenyewe wanasalitiana,
Yes. Linafikiria lenyewe tu na familia yake, linajilimbikizia lenyewe tu na familia. Halijui kuna kizazi na kizazi kinakuja. Tanzania haifi leo, Burkina Faso haifi leo. Wewe ndio utakufa, sisi ndio utakufa. Think about it. Kuna kizazi kinakuja, kiandalie mazingira bora. Ndio vitu ambavyo walikuwa wanafikiria kina Gaddafi, kina Magufuli, kina Ibrahim Traore, kina Nyerere, kina Nelson Mandela.
na hata ukifanya watu watakukumbuka tu.
Yes, kina Kenneth Kaunda Zambia, kina Samora Machel Msumbiji, walikuwa wanafikiria kina Kwame Nkrumah Ghana. Ndio mpaka leo naiona Afrika hii. Hawakujifikiria wao.
Walifikiria kizazi kijacho,
Yes.
lakini viongozi
Sasa wana baba au mama anayefikiria watoto wake na wajukuu na vitukuu.
Anawekeza kwenye hilo. Kwa hiyo Magufuli angekuwepo kwa mwendo wake aliokuwa nao, aliwatoa upofu viongozi wengi sana, they were blind, wakaona kweli tunaweza tukafanya uchaguzi kwa pesa zetu, tunaweza tukajenga nchi kwa pesa zetu. Ndio maana anaitwa shujaa wa Afrika. Kuna marais wangapi wastaafu, mbona hawaitwi shujaa wa Afrika? Huoni utofauti hapo?
Tofauti.
Kwa nini wazee walioigomboa Afrika kina Nyerere wanaitwa simba wa Afrika, mashujaa wa Afrika? Kwa nini wanaitwa hivyo? Walitenda,
Walijitoa,
walijitoa, ndio wanaitwa simba wa Afrika, shujaa wa Afrika. Kuna marais wangapi Afrika hapa ni wastaafu, mbona hawaitwi shujaa wa Afrika? Kwa nini Magufuli ni shujaa wa Afrika? Kwa kila alichokifanya. Gaddafi ni shujaa wa Afrika kwa kila alichokifanya.
uthubutu walio.
Ibrahim Traore mpaka sasa anaitwa shujaa wa Afrika kwa kila anachokifanya.
Tumeona Ibrahim Traore ametumiwa ndege kutoka Urusi imfuate Burkina Faso aende, watu wakawa wapo wanamwangalia, ataenda atakuwa na nani yake, mkono wake utakuwa kama kawaida, lakini ameenda pale masalimiana mkono kwa mkono. Unaona, ashaona kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Afrika ni wasaliti, ndio maana tano lazima itokee
Yes. Yeah. Hata kuna kipindi Magufuli alikuwa anatoa tano. Hata Mama Samia hataki mkono.
mkono. Washashtuka.
Yes. Sababu unaweza mtu kavaa pete kumbe
Vipimo.
yani vina vidude vinaelekea sasa, yani inakuwa sipete hivi. Sasa hapa hii pete kwa upande hapa ndio ina vitu sasa ambavyo mkishikana hivi vinaingia kwenye kuzuru mwili wako. Unaona, kwa hiyo hata unaona kisu kama kiko hivi. Sawa, labda kwenye nyama choma. Inafika sasa wewe unataka max ukatiwe nyama choma. Si ndio? Ile kisu
Kisu kipo.
si nyama choma, si kisu kiko hivi. Nyama choma si hapa. Sawa. Kwa hiyo sumu inaweza ikapakwa upande wa huku. Huku isipakwe huku. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo inapokata hivi, hii nyama yako ya huku ndio inakuwa na ile sumu. Alafu ndio unawekewa sasa max. Kwa hiyo nyama iliyobaki huku haina sumu, kwa hiyo wanagewa watu wengine. Kwa hiyo yenye sumu inakuwa imekulenga wewe.
Kwa hiyo target yako lazima tu ukisha utakapoagiza tu tayari umeshakula.
Wameshajua kwamba kisu hiki tunapaka sumu, kwa hiyo nyama ya upande huu huyo huyo anayekata nyama ndio anajua, sio hata mtengaji. Mtengaji unaweza ukamlaumu bure tu, anayekuletea mezani utamlaumu bure, hata anayekuletea kinywaji unaweza ukamlaumu bure. Kaunta ndio anahusika, wa jikoni ndio anahusika, ndio wanaotumiwa sana kuongwa pesa kufanya vitu kama hivyo.
Konga na
Kwa hiyo mudu, yes, hata kinywaji inaweza ikatengenezwa kiwandani kina sumu kikawekwa, anakunywaga sehemu fulani Konki Master, kwa kaunta kanunuliwa, anakunywaga nini kinywaji fulani kikaa kimeshatengenezwa kiwandani tayari.
fika mtu fulani tu. Kwa hiyo kusubiria.
Kwa hiyo kaunta yeye anakuwa nacho kwenye mkoba wake, sio kinawekwa pale. Anakuwa anaingia nacho kwenye mkoba wake.
Anaingia nacho kwa mfuko wake.
Kinakuwa kwenye mkoba, anasubiri mpaka siku utokee, hawezi kuchanganya na pombe zingine pale.
Akikuona tu sura yako.
Kaona kaja, sana kunywaga. Kwa hiyo mhudumu akija, nani kaagiza? Konki Master ameagiza. Kwa hiyo kile ndio kinatoka sasa kwenye mkoba wa kaunta. Ndio kinakuja pale. Kwa hiyo mhudumu utamlaumu bure.
Okay.
Yeah, man. Kwa hiyo mamafia tunajua tunaishi vipi.
Mafia tunajua.
Yeah, tunaishi vipi.
Wanasema Traore ni mafia kwa sababu yale majaribio ya kupinduliwa yamefikia kama 40 na hivi, kwamba usipokuwa mafia huwezi kujua hayo mambo.
Na ndio maana nakwambia hata Gaddafi walimtafuta miaka 41. Gaddafi angekuwa, kwa sababu Gaddafi ni jeshi, kasomea mafunzo ya kijeshi nchini Uingereza akiwa mdogo, na akarudi ndo akaona huyu kiongozi wa Libya anagawagawa tu rasilimali za taifa kwa wazungu wakati maisha ni magumu. Wa Libya ni jangwa, hawana nyumba, wanalala kwenye mahema, alafu tuna mafuta. Gaddafi akapiga hesabu kama Traore, akapiga hesabu akasema huyu anatuletea ujinga. Ushanaelewa? Akampindua, na yule alikuwa anatokea Benghazi.
Alipompindua ndo akahakikisha, na alisema kabisa, sitawajengea nyumba wazazi wangu na mimi sitajenga nyumba mpaka nihakikishe kila Mlibya ana nyumba. Ndo akaanza kujenga nyumba za taifa zima. Ndio maana ulikuwa ukioa wewe mnagewa nyumba, mnagewa na gari, mkizaa mtoto anafunguliwa akaunti, anawekewa pesa na serikali.
Itakuja kutokea kiongozi wote Afrika kweli kama yule
Sidhani kama itakuwa, kwa sababu hata mwisho wa mwezi unachukua mshahara, hata kama una kazi, hata kama una kazi unawekewa mshahara, unawekewa hela kama Ulaya wanavyofanya. Lakini pesa wanazogewa Ulaya, Marekani ilikuwa ni mara mbili Gaddafi anawapa wananchi wake. Walikuwa wana samaki, kajenga mabwawa ya samaki, ni jangwa. Gaddafi maisha yake yote alikuwa analala kwenye mahema. Alikuwa akija hapa Tanzania yeye analala, mtafutie uwanja kama Gymkhana pale, yanawekwa mahema, halali hotelini.
Gaddafi.
Ushanaelewa? Na walimshindwa miaka 41 kwa sababu naye mwenyewe ni jeshi. Ibrahim Traore ni nani? Ni jeshi, hakuwa raia.
Okay. Ile ndege uliyoiona ametumiwa kutoka Urusi, ni mara ya kwanza kwa kiongozi mkubwa kama Ibrahim Traore kutumiwa na kiongozi mkubwa zaidi, anamchukulia kama mwanaye, anakwambia anampenda Ibrahim Traore kwa sababu ana uthubutu.
Mimi naipenda Urusi. Urusi haijawahi kuwa na koloni nchi yote ya Afrika. Na Urusi pia walichangia ukombozi wa South Africa, na ndio maana South Africa na Urusi ni kitu kimoja.
Na inasemekana kuna baadhi ya nchi Afrika hapa imesaidia saidia sana.
Yes, lakini sio kidikteta, sio kiuporaji. China haijawahi kuwa na koloni taifa lolote Afrika. Lakini Marekani, sijui nchi za Ulaya ndio zimeitawala Afrika kwa kunyonya. Kwa hiyo kila walichonacho kimetoka Afrika. Wanachukua kibabe, ukikataa wanakuua, wanaweka mtu wao ambaye yuko tayari kuwapa wanachotaka. Wanampa pesa wanazo kwa nguvu ili arudishe kwa riba. Ukishindwa kurudisha kwa riba ndio wanakuambia tunataka mgodi fulani, tunataka gesi, tunataka kitu fulani, kwa sababu Ulaya hawezi kuishi bila gesi.
Inawezekana.
Ni mabarafu muda wote. Nguo Ulaya zinaanikwa ndani, hazianikwi nje. Kwa hiyo nyumba yote kama unavyoona hapo ukutani ukuta kuna bomba hita imezunguka. Kwa hiyo ukifua nguo unaanika ndani. Kwa hiyo hiyo hita unaipataje bila gesi?
Lazima itumie ujanja huu.
Ndio maana Urusi walivyomzingua tu Ulaya wanamsupport Ukraine, akakata bomba la gesi. Sasa hivi gesi anamuuzia India na Mchina. Si mnajifanya wajanja? Na bomba la mafuta nakata na gesi nakata. Ulaya wanalia sasa hivi. Kwa hiyo gesi sasa wao wanainunua wapi? Kwa India, ambao ni gharama kubwa. Tofauti na yeye Urusi alikuwa jirani na wao. Kwa hiyo bomba lilikuwa limeenda moja kwa moja, akasema mnazingua, poa, ngoja niwaonyeshe.
Watu wanasema kwa nini viongozi wa Afrika wamekaa kimya kumsapoti kwa hiki ambacho anakifanya Ibrahim Traore?
Hawawezi kuongea kitu, ni wadaiwa. Kwani kwenye Bongo Flava hapa unaona mimi, unaona harakati zangu za kuwatetea wasanii wa Bongo Flava. Nikikutana kila msanii anakuja, asante, unatutetea sana, unatutetea. Kwa hiyo mimi nishajua na nawaambia tulieni, huu ni msalaba wangu. Kama Yesu Kristo mwenyewe ule msalaba aliwaambia mitume tulieni, wakaenda kujikunyata kwenye hekalu kule wakiwa na hofu kwamba wao watakuja kukamatwa. Yesu akabeba msalaba wake ndio aliotumwa kuja kufia msalabani, na Mwenyezi Mungu akatimiza hilo. Ulishaona Yesu anawalaumu mitume kwamba mliniacha peke yangu? Si aliwaambia yes, ushaelewa vizuri.
Hata kina Yuda tu waliomsaliti.
Ndio akawapa jukumu, nendeni mkatangaze nini? Injili. Ushaelewa, ule ni msalaba wake. Kwa hata msalaba wa kuitetea Bongo Flava kushout, mimi ninavyozungumza ni msalaba wangu. Haumuhusu Jux wala Alikiba wala sijui nani wala, let them stay quiet. Mimi najua ninachokifanya. Ushaelewa vizuri. Na mimi ninachokifanya, hawa wasanii sasa hivi hawawezi kugomboleka. Nitumie hilo neno kugomboleka kwa sababu tayari wako kwenye mkataba.
Hapo kwenye mkataba amejifunga.
Wameshajifunga. Hizi harakati zangu mimi ni kwa kizazi kijacho na kijacho na kijacho na kijacho, kwa sababu hizi interview Max hazifutiki. Kwa hiyo kizazi kijacho, na ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi watu hawana shobo hata kukimbilia WCB kujua, kwa sababu wameshaona kuanzia Harmonize kilichomkuta, Rayvanny, si Mbosso, Lavava wanapotoka hawana shobo. Kwa sababu wako kumbe mikataba sio.
Kumbe mikataba gandamizi, 20% mimi msanii nichukue, huyu mwenye lebo 80%. Hii sio win-win situation. Kwa hiyo vijana wameanza kuamka na kujua kumbe mikataba tusikimbilie kama walivyokimbilia watangulizi wetu,
Kitatukuta.
kitatukuta. Kwa hiyo tayari jamii ya wasanii imeshaanza kuamka, na nampongeza Vanessa Mdee naye alivyosema muziki ni ushirikina na kila kitu unafanya kazi haupati chochote, na ndio maana akaamua kufanya nini? Kuquit music. Vanessa Mdee naye ka play part kubwa kuwaamsha hasa mabinti kujua huku siko.
Okay.
Kwa hiyo revolution is not one day. Inaweza ikatake one week, inategemea na revolution gani, mwezi mmoja, miezi, miaka hivyo. Kwa hiyo swala la revolution must be done katika Bongo Flava, sio swala la mwaka mmoja. Yaani hii tuseme kama ni wizara za serikali, wizara ambayo ni magugumaji na ni nguvu. Wizara ya ardhi.
Ah.
Yaani waziri akiteuliwa na Mheshimiwa Rais, wewe waziri wa ardhi, kwanza anaanza kutoka jasho kwa sababu kiwanja kimoja tu ameuziwa watu 10. Umuone Jerry Silaa alivyoteuliwa kwa baada ya Lukuvi akateuliwa Jerry Silaa mpaka alitoka mvi.
Kiwanja kimoja.
Kijana mdogo aliota mvi Jerry Silaa. Mpaka sasa hivi kwa Wizara ya Habari unaona mpaka amezeka. Hiyo ni nini? Wizara ya Ardhi. Mkoa kwa mkoa hiyo unakuta kiwanja watu 20. Unatatua vipi? Sasa hivi wakuu wa mikoa wa wilaya kesi hivi za ardhi. Ndio wizara magugu maji katika taifa hili, wizara ngumu. Hii ya Wizara ya Sanaa ni rahisi sana, unaona michezo inavyozidi kustawi tu, viwanja vinajengwa, ligi yetu inakuwa namba bora, namba 5 kwa ubora Afrika. Ya, kwa hiyo hivyo tatizo kwenye wizara yetu sisi, wizara ya sanaa, wasanii wenyewe ndio wanachochea ugumu. Kama wewe tamasha ile hapo unajipendekeza wewe mwenyewe, unaenda kulipwa 500,000. Waziri anakusaidia nini? Umetaka mwenyewe? Ulishikiwa bastola.
Kubaliana.
Si ulitaka mwenyewe? Si ulisaini mkataba mwenyewe? Ukutaka wanasheria? Ukutaka kwenda BASATA wasimamie mkataba wako? Ukutaka kumshikia wizara mkataba wako? Shana, kuna wasanii mpaka wanaendaga Ulaya wapi, hawagi hata BASATA, hawagi hata wizara, anaenda kula anaumia. Anafanya nini?
Fika kule anaanza kutupigia simu.
Yes, tatizo ni la nani?
La kwake.
Yes, na ndio maana unaona hata mabinti wanaenda kufanya kazi Oman wapi kule, wanabakwa, wanafanya nini, wanafanya wanaanza serikali mtusaidie. Wakati wanaondoka waliaga. Tatizo la nani? Ni lao wenyewe. Kwa hiyo tatizo na changamoto kwenye sanaa yetu ni wasanii wenyewe. Unakuta,
Lakini pia huenda labda inachangia na kipato kwamba wafanye kitu gani ili
na ndio maana unaambia katika dunia hii ukitaka kuwatawala watu vizuri, make sure wana njaa. Huwezi ukamtawala mtu aliyeshiba. Na ndio maana Bongo Flava imepandikizwa umaskini. Na ndio maana wakisikia Fiesta tu matangazo wanaanza kutoa nyimbo mpya. Wanaanza kujipendekeza kupiga simu kwa watu, oya jamani na mimi niwepo. Sisi wenyewe tulikuwa Wasafi Festival, simu zilikuwa tunasumbuliwa. Yeye anachotaka usafiri wa kwenda na kurudi na chumba cha hoteli. Yeye anataka kudanga, kama ni msanii wa kike apate madanga, aonekane jukwaani pale, apate mabwana. Yani hayuko kwa ajili ya kuimba, yuko kwa ajili ya kwenda kujiuza katika mkoa mlioenda kuperform. Walikuwa wanatusumbua. Yani wasanii wao ndio wanapigaga simu kuomba wawepo kwenye hilo tamasha.
ni misemo ya kulala.
Kwa hiyo kama yes, na usafiri kwenda na kurudi na chakula. Wengi tu walikuwa wanatusumbua kwenye simu, na wengi tu walikuja mikoani walitufuata, hasa wa kike, kwamba wao wanachotaka. Na kuna mwingine wa kiume anataka tu wakati tamasha liko linatangazwa kwenye TV na radio, basi nyimbo yake hiyo inafanya nini? Inachezwa. Kwa hiyo yuko tayari kuimba bure ili nyimbo yake inafanya nini? Inachezwa. Kwa hiyo ndo wao ndo wasanii wanasababisha hivyo vitu. Wizara sio jukumu lake hilo. Umeelewa hizo?
Okay. Kwamba wasanii wenyewe
Wewe subiri, si mwezi wa 6 unafika wa 7. Sasa hivi uone nyimbo mpya nyingi zinatoka. Subiri mwezi wa 6 wa 7 wewe Mtanzania, uone nyimbo zinazotoka yote wanatoa nyimbo mpya kuvizia Fiesta, kuvizia Wasafi Festival, kuvizia mziki mnene ya EFM. Huona huo msimu nyimbo nyingi zinatoka.
wanajiuza sasa.
Wao ndio wanataka. Sasa kama una ni sawa na demo unanitaka utataka tena bado umetaka mwenyewe nikupige miti, alafu unataka tena nikupe hela. Hapo sasa bora umenigonga bure wakati ulitaka mwenyewe.
Ulitaka mwenyewe.
Yes. Kwa wasanii wanagongwa bure kwa sababu wanataka wenyewe. Wanaimbishwa bure kwa sababu wanataka wenyewe.
Taka wenyewe.
Yes. Ndio tatizo kwamba magugumaji kwenye sanaa Ni wasanii wenyewe. Mbona magugu maji kwenye mpira imeteketea? Sasa hivi wachezaji wanalipwa vizuri. Serikali inawekeza academy za mpira kila mkoa, Mama Samia anajenga kila mkoa academy, yaani watoto wafundishwe mpira pale pale umri mdogo na wasome pale pale. Ni tofauti na zamani pale Makongo, mtoto anasoma labda Bagamoyo, anasoma Tegeta, jioni ndio tena anaenda Makongo pale, anatoka tena anarudi nyumbani. Kwa hiyo kuna academy zinajengwa na serikali kila mkoa, watoto wasome pale pale na wacheze mpira pale pale. Huoni kwenye michezo kuna kwenda vizuri, kwa sababu magugu maji kule hayapo. Na pia tumpongeze sana rais wa TFF Karia, kaleta revolution kubwa sana kwenye michezo kwenye ile taifa. Yani to be honest, lazima tumpe maua Zakaria. Kaleta mabadiliko makubwa, hajaleta mingi. Zamani ilikuwa rais akiwa ni wa TFF, basi kama yeye ni shabiki wa Yanga, Yanga ndio inachukua makombe. Zamani yeye. Kama rais wa TFF ni wa Simba, basi ni Simba tu. Ndio maana wakina Kagere walikuwa wanafunga hadi magoli ya mkono
Rais mwenyewe ndio huyo huyo, baba mwenye kiwanja.
Yes, umeshaona vizuri. Lakini Karia yeye ni Simba damu, tunajua. Lakini angalia Yanga inachukua makombe muda wote, kwa sababu kaikataa hiyo. Kwa hiyo utamaduni ulikuwa rais akiwa kama ilivyokuwa Malinzi. Malinzi alikuwa rais wa TFF. Huoni Yanga tu ndio ilikuwa inachukua makombe. Alivyotoka yeye akaingia Simba ikawa inachukua makombe. Kwa Tanzania tumekuwa hivyo. Sasa huu ujinga na haya magugumavi haya yamefanya nini? Yameisha. Unaona kwenye mpira michezo inasonga hivi, hasa mpira. Tuachane na ubondia, tuachane kwenye mpira tunaenda hivi kabisa, na niongera wizara ya michezo na serikali, tunaenda hivi, viwanja vikubwa vinajengwa. Tumeona nani uwanja wa Amani Zanzibar Complex, uwanja wa Tanga, kuna uwanja wenye taa Kagera, Chanel, viwanja vinajengwa, timu sasa KMC pale Kinondoni, Manispaa Council, umeona ule uwanja wa kisasa. Uwanja nimeona JKT kwenye taarifa habari wanaoboresha, wanaanza kuboresha uwe na taa na kila kitu, na nimeona tayari taa zimeshaanza kufungwa. Masaubira alikuwa anazungumza jana kwenye michezo. Unaona sasa kwamba kwenye michezo, kwa hasa mpira, unaona tunavyopiga hatua sasa. Na kwenye muziki inabidi tubadilike, acha kuleta shobo kwenye tamasha. Ukilipwa 500,000 unakuja mtaani kusema hatulipi vizuri, wakati hujashukua bastola. Ulitaka mwenyewe, ulitaka promo, ulitaka rotation, video yako ipigwe, wimbo wako upigwe, ulitaka interview onekane, ulitaka ujiposti huko hotelini unakula kula mayai na nini, ulitaka ujiposti umepanda ndege Mwanza tu Dar es Salaam.
Au uende labda kuna ile situation ya kujitoa, ukijitoa ndo tutakuweka labda siku nyingine kwamba huyu aliwahi kuja hapa kuperform bure, ngoja tumweke tena season ijayo.
Wewe ukijitoa mwaka huu kuimba bure na mwakani utaimba bure tu. Yes. Katika maisha usiwe mjinga kumsupport aliyekuzidi kipato.
Katika maisha.
Huyo aliyekuzidi kipato ndo anahitaji, anatakiwa kusapoti wewe na wewe uinuke ili mfanane.
Okay. Wapate hilo funzo.
Ushanielewa? Support zipo za aina nyingi. Lakini mimi mtu aliyenizidi kipato naweza nikamsupport kwa engo nyingine, lakini sio ya fedha. Sababu yeye tayari ana fedha kunishinda mimi. Yaani hapo ninaposema usimsupport mtu kwenye jambo la fedha aliyekuzidi fedha.
Kuzidi fedha.
Kumsupport kwa vitu vingine, kumsaidia labda oya Konki Master kuna jambo fulani ukamsaidia. Sio unaweza ukaenda sehemu fulani ukasema uko wapi, niko Mwanza bwana, kuna shida na kitu fulani fulani, unasaidia. Lakini tukija kwenye swala la capital, wewe ni tajiri alafu mimi niwe najitoa kwako, wewe una ma TV na ma radio, niwe nakuja kuimba kwa 500,000, yani wewe uendelee kuwa hiyo isifanye ujinga huo.